Kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa kilichokaa jana tarehe 23 mwezi wa 5 kwa pamoja kiliazimia mambo yafuatayo. Baraza Kuu la Umoja wa Vijana limeazimia kumuenzi aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendeleza mambo mazuri aliyoyaanzisha na kufanya programu maalum za kuenzi fikra na matendo yake ya kizalendo kwa nchi yetu. Azimio la pili, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja linampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wa awamu ya sita katika nchi yetu, na pia tunampongeza kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mnono na wa kishindo, na tunayo imani kubwa na uongozi wake. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ana uzoefu, weledi na uchapakazi wa kutosha kuendesha vyema nchi yetu. Amehudumu katika nafasi kubwa na nyeti katika chama chetu na nchi yetu kwa ujumla. Amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM kwa zaidi ya miaka 10 na pia amehudumu katika baraza la mawaziri kwa zaidi ya miaka 20. Pia alihudumu kama makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba. Lakini pia Mheshimiwa Rais amehudumu katika taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa, hivyo kujitwalia uzoefu wa kutosha na uongozi wa taifa na kimataifa. Umoja wa Vijana wa CCM una imani kubwa na uongozi wake na unamuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake ya awamu ya sita na kumwahidi kumpa ushirikiano wa kutosha katika kuendeleza kazi nzuri ambayo alianza akiwa katika uongozi wa awamu ya tano na sasa katika uongozi wake wa awamu ya sita, kama kauli mbiu yake inavyosema, kazi iendelee. Na sisi Umoja wa Vijana tunasema tupo tayari na tukutane kazini. Aidha, tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa naye bega kwa bega na kuunga mkono jitihada anazozifanya kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tutamlinda, tutamtetea Rais, mwenyekiti wa chama chetu kwa hali na mali, iwe jua au iwe mvua. Pia kwa kuongeza juhudi katika kuchapa kazi na uzalendo kwa nchi yetu. Na tunawasa vijana wote nchini kuunga mkono jitihada na juhudi zote zinazofanywa na rais wa awamu ya sita, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake. Vivyo hivyo, Baraza Kuu UVCCM linampongeza ndugu Daniel Chongolo pamoja na wajumbe wote waliochaguliwa kuunda sekretariat mpya ya chama chetu. Tuna imani kubwa nao, tupo tayari kushirikiana nao kwa maslahi mapana ya chama chetu. Pia tunakipongeza chama chetu kwa kazi nzuri inayoendelea ya kusimamia chama chetu. Sisi kupitia wawakilishi wetu katika vyombo vya ngazi mbalimbali za maamuzi tunaendelea kusimamia serikali na hususan kupitia wabunge wetu wa vijana wakiwa bungeni kusimamia serikali katika kuhakikisha inatekeleza ilani kwa maslahi ya vijana wa taifa letu na kwa nchi kiujumla. Jambo ambalo kwa sasa lipo sensitive ni suala la bando. Alilisema jana mwenyekiti wa UVCCM Taifa ndugu KHERI James, na leo tunakumbushia tena kwa serikali kulichukulia jambo hili kwa umakini mkubwa ili kuokoa ajira za vijana wengi waliojiajiri katika sekta ya tehama, na ukizingatia uchumi wa dunia unaendeshwa kidigitali, hivyo na sisi tusiwe nyuma, tusaidie juhudi za vijana wabunifu waliojiajiri katika njia hii za uchumi wa kidigitali. Azimio la tano ilikuwa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi lililokaa tarehe 23 kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi toleo la 2019 na kanuni ya 87 kipengele cha 3 ukurasa wa 79. Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Limethibitisha uteuzi wa wakuu wa idara za Umoja wa Vijana makao makuu kama ifuatavyo. Ndugu Lusekelo Mwandemange amethibitishwa kuwa katibu wa Baraza Kuu UVCCM uwezeshaji uchumi na fedha. Ndugu Bilali Huseni Maulidi amethibitishwa kuwa katibu wa Baraza Kuu la UVCCM na organization na siasa. Ndugu Dola Kusenge ameteuliwa na kuthibitishwa kuwa katibu wa Baraza Kuu la UVCCM wa uhusiano wa kimataifa, vyuo na vyuo vikuu. Ndugu Victoria Wanziva ameteuliwa na kuthibitishwa kuwa katibu wa Baraza Kuu la UVCCM uhamasishaji na chipukizi. Aidha, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa limeunda kamati ndogo ndogo ambazo zitaweza kufanya kazi kwa kushirikiana na hizi idara. Kuna kamati ndogo ambayo imeundwa moja kwa moja kwenye Baraza Kuu pale, ambayo ni kamati ndogo ya uwezeshaji, uchumi, fedha, na wenyewe ni kama ifuatavyo. Kuna ndugu Fredi Ngajiro almaarufu kama Vunja Bei, yeye ndio atakuwa mwenyekiti wa kamati. Fredi Ngajiro ndio huyu bwana hapo. Lakini vile vile kuna Rozi Manumba, yeye ni mjumbe wa Baraza Kuu na yeye atakuwa katibu wa kamati hiyo. Lakini kuna ndugu Gwanta Alex, yeye atakuwa ni mjumbe wa kamati na yeye ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kuna ndugu Tofik Turki, yeye atakuwa ni mjumbe vile vile wa kamati hiyo, yeye anatoka upande wa Zanzibar. Kamati hii tunaunganisha upande wa Zanzibar lakini na vile vile upande wa bara. Lakini kuna ndugu Hamisi Taletale almaarufu kama Babu Tale, naye atakuwa mjumbe wa kamati hii, na wajumbe hawa watapewa majukumu, watapewa adidu za rejea, ndio ambao watafanya kazi ya kuhakikisha kwamba investment za Umoja wa Vijana ambazo zinakwenda, basi kazi yao kubwa ni kuhakikisha zinakwenda wapi na kufundraise na ushauri wao kuhakikisha haya mambo yanakwenda vipi. Na kimsingi kwa kadri hizi kamati zilivyoundwa, haitasita hii kamati kuona kama kuna maboresho ya watu ambao ni zaidi ya hawa, tutawashirikisha wenzetu kwamba sasa hawa wameongezeka kwenye kamati hiyo ili kuweza kufanya maboresho. Lakini Baraza Kuu liliweza kumteua ndugu yetu Hadija Nasri, naye atakuwa mjumbe wa kamati hii. Hii maana yake Hadija Nasri, Turki, hawa wametoka upande wa Zanzibar. Lakini na vile vile tumechukua hawa watu wa bara, tumeunganisha ili kuweza kuunda ile dhana ambayo tunaishi kila siku ya muungano. Baraza Kuu limemvua uongozi ndugu Hussein, huyu ni Hussein Saleh aliyekuwa mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Moshi Vijijini, baada ya kupokea mapendekezo yaliyowasilishwa katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Kilimanjaro. Baraza Kuu lilijiridhisha, kamati ya utekelezaji ilijiridhisha na kuona kwamba kwa tuhuma zile na mapendekezo yaliyotoka katika halmashauri kuu ya mkoa, hivyo limemvua uongozi. Na ninaagiza mkoa wa Kilimanjaro kuitangaza nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Moshi Vijijini. Ile nafasi sasa ni wazi, tangazeni nafasi, ufanyike uchaguzi mara moja. Hivyo hivyo, Baraza Kuu la UVCCM limeazimia kuunda kamati za kiidara ambazo wajumbe wa kamati hiyo watatoka miongoni mwa wajumbe wa Baraza Kuu. Azimio lingine, Baraza Kuu la UVCCM limempongeza mwenyekiti wa UVCCM Taifa KHERI James kwa kubuni na kuwezesha na kusimamia ujenzi wa ofisi za UVCCM makao makuu na ujenzi wa nyumba za makatibu wa UVCCM mkoa na wilaya. Kama mnavyoelewa, kwa sasa kuna miradi mbalimbali inayoendelea. Tumejenga makao makuu ya vijana tayari imeshajengwa, iko upande wa Renta, Na tunatarajia mwezi wa sita tutazindua hilo jengo, litakuwa imeshakamilika mwezi wa sita mwishoni. Lakini vile vile mikoani wanaendelea kukamilisha nyumba za makatibu wa wilaya lakini na makatibu wa mikoa. Ndugu wanahabari, licha ya maazimio hayo, Baraza Kuu la UVCCM lilifanya uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi wazi za wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu UVCCM Taifa kama ifuatavyo. Ndugu Hadija Hadi Ismail amechaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Tanzania Bara. Huyu anaziba nafasi ya Hadija Taya ambaye alikuwa mjumbe wa NEC, sasa amekuwa mbunge. Ndugu Nabil Ahmed Abdalla amechaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa upande wa Zanzibar. Yeye anaziba nafasi ya Abdullah Fali ambaye naye alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu na MNEC na amekuwa mbunge. Lakini vile vile Baraza Kuu lilifanya uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya utekelezaji baada ya nafasi mbili kuwa wazi, kwa maana mwenyekiti aliyekuwa mkoa wa Arusha alikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji na ndugu yetu ndugu Abdulrafali naye alikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji akitoka Zanzibar. Nafasi zao zimechukuliwa na watu wafuatao. Ndugu Raymond Muenga amechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu UVCCM Taifa. Ndugu Hussein Ayubu amechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Taifa. Mwisho, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana kwa ujumla linashukuru kwa ushirikiano unaoendelea kuoneshwa na vijana katika kusaidia serikali ya awamu ya sita kupeleka mbele na kutekeleza ajenda za maendeleo ya taifa letu. Tunawaomba vijana wote nchini tuendelee kuchapa kazi na kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Viva. Asanteni kwa kunisikiliza.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 5.